Mmoja huyo Halid ndo akaja akashtuka saa 1 ya usiku. Saa 1 ya usiku akashtuka, fungueni! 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 Tulia sisi hapa mimi natoka zangu huko na safari zangu, ndo ni mwanake anambia zogo, jamani mna mtu anaogopa, amesubiri ni namuuliza mimi ilikuwaje, na anasema alikuwa Tanwiri pale kuna mtu amewakamata ametia pambo nini, ametia tishu kama hivi, kumtia tishu tu wakapoteza fahamu, wajua alichokifanya. Umenifahamu eh? Walivyokuwa. Lakini sasa nusu kaputi kitu gani sasa ndo hapa ndo humu mheshimiwa Sheikh, humu mshakuja kutoa Vespa ya wizi humu ndani umeona. Imetafutwa polisi haki ndio pele.
Watoto wawili wametekwa na kufungwa kamba za miguu na mikono pamoja na kutiwa pamba za mdomoni na kufichwa katika gofu katika maeneo ya Kwarara nje kidogo ya mji wa Unguja. Tukio hilo limetokea majira ya asubuhi. Inadaiwa kuwa watoto hao waliojulikana kwa majina ya Musa Haji Hatibu mwenye umri wa miaka 14 na Khalid Haji Hassani mwenye umri wa miaka 12 wakiwa wanatoka kumpeleka mwenzao skuli, walikutana na watu wawili ndipo wakatekwa na hakuna aliyejua kilichoendelea. Mama wa Musa na mama mkubwa wa Khalid wanaelezeaje tukio hilo?
Maana toka asubuhi namtafuta hayupo. Akamkaja rafiki yake akanambia, make Halid, Halid umemuona? Sijamuona. Hujamuona? Basi yuko kituoni Kijito Upele katekwa. Katekwa kweli kweli, we umemuona? Kakwambiana. Nikanambia dada yangu Suria. Kakutwa kwenye boma, kafungwa kamba, katua pamba za pua na za mdomo. Na alomteka alikuwa anajifanya kupiga simu alo alo, lakini hawapigi simu, kama wanababaisha tu, wanatafuta njia ya kuwafanya nini, ya kuwakamata. Nikamwambia umepata fahamu saa ngapi? Nimepata fahamu saa 12. Mmekamatwa saa ngapi asubuhi? Musa alikuwa anampeleka ndugu yake Tanwiri, nikafatana naye kwenda mpeleka skuli, baadaye tukafatana naenda kwao, ndo kufika kichochoroni pana boma pale nyuma kwa mbuyu, ndo akatukamata.
Kama mzazi, hali hiyo imekuathiri vipi?
Imeniathiri na hasa kwa serikali. Kwa sababu gani? Jana wamepelekwa kituoni. Kwa sababu gani askari wasiwachukue wakapeleka hospitali? Na mimi nimeenda kwa mtu askari nikamuuliza, hivi tukio limetokea, kwa nini askari? Akasema ili kupeleka kituoni hospitali hii ni haki ya askari kuwachukua watoto kuwapeleka hospitali. Na pia kwa sehemu ya tukio walikuwa wakaiangalia, mbona pia hawajenda na wala hajachukua hatua yoyote.
Serikali kwa kweli si isidharau haya matukio sababu sio kwa makubwa, na kusema kweli mpaka sasa hivi hatujasikia lolote lile kutoka serikalini, kama ni makemeo au mtu kakamatwa na kutuhumiwa. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea, ni kila siku story tu, leo kakamatwa, leo kachinjwa, lakini ripoti maendeleo yanaendeleaje hayatoki. Hata kama anatoa hayatangazi tuyasikie.
Kumbe gofu hilo sio mara ya kwanza kutokea matukio ya uovu. Majirani wanaomba alivunjwe kwani wamekuwa hawana amani, pamoja na kuelezea walivyoguswa na tukio hilo.
Jana wakati tumekaa kama mida ya magharibi hivi, tushaingia majumbani mwetu kwenda kuswali, tunamsikia mtoto anapiga makelele, nifungulieni, makelele makubwa, lakini ndo kila mtu yumo ndani. Kwa hiyo tukaona hali ya kawaida, labda kuna mtoto kashafungiwa huko kwao. Kukaa baada ya dakika mbili wakapita watu hapa. Wakati wanapita wakamwambia mkwe wangu, mbona humu kuna sauti inasikika ya mtoto, hebu katizameni. Tena ikabidi tuulize, vipi mna mtu mwe?
Lilia nini? Vipi kwani? Akamwambia nimefungwa. Umefungwa na nani? Sijui. Umo wapi? Kwa babu Mbuyu. Tena itabidi ndo tuingie tuje tuatizame. Ndo tunamkuta yule jirani yetu, hana fahamu, kashtuliwa, tukagongwa gongwa hivi kashtuka.
Mtoto mmoja yeye anakaa kwa hapo maeneo ya PLCI, mmoja anakaa humu kwa jirani. Wamefungwa kamba wote wawili, miguu na mikono. Huyo mmoja kwa bahati ndo kapata fahamu, huyu mmoja wa nyumba hii hapa yeye hajapata hata fahamu. Ikabidi aamshwe, kama dakika 3 anaamshwa. Akaamka, kuamka ndo akatolewa ndani.
Na mimi mwenyewe nikirudi soko naogopa kupita hapa. Kwa sababu hapa nakuwa ukisema unapita wakati nyumba haina mtu, mtu anaweza taka kufumba mdomo akakuingiza. Ushafahamu? Mimi mtu mzima naogopa, sikwambii watoto. Watoto wanaenda tuition usiku, wanaenda darasa usiku, wakirudi ndio hivyo.
Kweli linatuhuzunisha mtaani. Jana hatukulala kwa raha, tumelala na wasiwasi kweli kweli, kwa sababu sio mara ya kwanza kutokezea matukio mabaya humu ndani. Mara ya kwanza mambo ya ubakaji pia humu humu.
Mara kuna siku kuna mtu kaiba Vespa pia akaja akatolewa humu humu na askari. Serikali ichukue hatua, ikiwezekana wafanye mkakati. Kila mgeni anaingia katika mtaa. Kwa mfano sana sasa hivi wabongo wanapenda sana kukodi huko maeneo huko. Sasa ujue hapa kahamia fulani na taarifa zake zote ziwepo kwa sheha au mabalozi, wafanye utaratibu wawe wanamjua ni nani anaingia katika mtaa. Kwa sababu wao wao ndo wanofanya hayo matukio. Hawezi kutoka mtu mbali akaja akajua kama humu hakai mtu. Bila shaka ni watu wa hapa hapa ndo wanaojua kama humu hakai mtu, akawaingiza wale, kwa sababu wameongeza tangu asubuhi. Na sisi tupo hapa tunafanya pirika zetu tunakaa, lakini hatujawaona. Bila shaka ni mtu wa karibu. Kwa hiyo watu wote wajulikane, serikali ifanye utaratibu huo. Mtu akiingia tu wamjue huyu ni fulani, anatoka sehemu fulani, taarifa zake zikuwepo kwa sheha au kwa balozi.
Kutokana na kukithiri kwa matendo ya uhalifu katika shehia hiyo, Sheha Juma Kasim Chande anatolea ufafanuzi.
Turudishe labda malezi ya kizamani kwamba mtoto wa mwenzio nawe ni wako, na kama hapo nyumba iliyopo, kwa sababu imezungukwa na nyumba, kwa vile watu wawe wanaiangalia sana. Kwa hivi sasa hiyo nyumba haina mtu, ni kama boma na migomba tu. Nimekwenda asubuhi kuangalia na migomba nyingi, lakini nishapigia simu wenyewe kwa kuja kuzungumzia swala hilo, na wameniambia watakuja, lakini pindi wasipokuja, basi kati ya kesho na kesho kutwa tachukua taarifa kupeleka wilayani nione nini watafanya. Salama kufanya doria za mara kwa mara katika maeneo, katika shehia mbalimbali, lakini na wananchi vile nao swala la ulinzi shirikishi hapa pangu pagumu kidogo bado. Ukiwaambia wananchi wanaweza kukupa majina, lakini baada ya siku, kwa sababu kama hivi karibuni walitakiwa watu kwenda kupewa mafunzo, wamejiandikisha, lakini hatimaye kenda mtu mmoja tu.
Unadhani kwa sababu gani? Unadhani kwa sababu gani?
Unajua binadamu ndio, kwa kuwa mtu halijamfika yeye haoni uchungu wa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, haya ni matukio sio ya kwanza kutokea katika eneo hili la Kwarara ya kuteka watoto, lakini sio Kwarara tu, hata maeneo mengine mbalimbali watoto wanaendelea kutekwa na watu wasiojulikana. Unadhani serikali ifanye kitu gani ili kutokomeza swala hili ama kuweza kuwakamata watu hao ambao hawajulikani mpaka sasa hivi? Tutumie maoni yako kupitia KTV TZ Online, lakini usisahau kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.